Mahakama ya wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani ya wahukumu kwenda jela miaka 2 au kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja wahamiaji haramu 83. Serikali yawapongeza viongozi wa ngazi mbalimbali za kijamii kote nchini wanaohamasisha maendeleo ya shughuli za michezo katika maeneo yao. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, nakukaribisha katika kipindi cha Asubuhi Njema. Jina langu ni Upendo Msuya ambaye utakuwa nami siku hii ya leo. Ni matumaini yangu kwamba siku hii ya leo ya Jumapili, ikiwa ni Jumapili ya mwisho kabisa ya mwezi huu, utakuwa uko umeamka salama. Tunaanza na habari za kitaifa. Mahakama ya wilaya ya Bagamoyo imehukumu kwenda jela miaka 2 au kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kila mmoja wahamiaji haramu 83 kwa tuhuma za kuingia nchini kinyume cha sheria. Mwanahabari wetu Margaret Malisa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mahakama ya wilaya Bagamoyo Mwanakombo Manya, ambapo kati yao ni raia wa Ethiopia wapatao 81, raia wa Somalia mmoja na raia wa Malawi mtu mmoja. Awali, mwendesha mashtaka wa idara ya uhamiaji mkoani Pwani, Fadhili Festo, ameiambia mahakama hiyo kuwa wahamiaji haramu hao walikamatwa mwezi Januari na Februari mwaka huu katika maeneo tofauti ya wilaya ya Bagamoyo. Mbali ya wahamiaji haramu hao, pia raia wa Tanzania wawili walihukumiwa kwa tuhuma za kukutwa wakiwa wamewahifadhi wageni hao. Mara baada ya hukumu hiyo, mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Pwani Paul Eranga akazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na wimbi kubwa la raia wa Ethiopia kuendelea kuingia nchini licha ya serikali hivi karibuni kutoa msamaha na kuwarudisha nchini kwao zaidi ya Waethiopia 1600 waliokuwa wamehukumiwa hapa nchini kwa makosa mbalimbali.
Bado watu hawajaelewa somo, kwa maana kwamba idadi ya raia wa Ethiopia kuja nchini bado haijabadilika na wala haijashuka. Kama mnavyosikia maeneo mbalimbali raia hao wa Ethiopia wanakamatwa. Mwanza wamekamatwa, Simiyu wamekamatwa. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta njia za kupenya kupitia Tanzania kwenda South Africa. Lakini nitoe wito kwa raia wa Tanzania kwamba wasikubali kurubuniwa tena kupitia kwenye migongo yao. Hawa watu waendelee kupita kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Pwani na hasa ukanda wa Pwani. Nitoe wito kwa wenye mabasi na nitoe angalizo kabisa, mabasi ambayo yatakutwa na wahamiaji haramu, sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu basi litakamatwa na hao wahamiaji haramu watakamatwa na basi hili litapigwa tanchi. Na likipigwa tanchi ina maana kwamba ile basi kesi ikiisha, mahakama ikiamua vinginevyo, ile basi litachukuliwa kwa mali ya serikali kama tunavyofanya kwenye magari mengine yoyote yale.
Kutoka Pwani, mimi ni Margaret Malisa wa Channel 10.
Wakala wa maji vijijini na usafi wa mazingira RUWASA mkoani Kigoma umetenga bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 16.3 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya huduma ya maji mkoani Kigoma. Taarifa zaidi na Mwajabu Hoza kutoka kule Kigoma.
Akiwasilisha taarifa ya mwenendo wa bajeti ya mwaka wa fedha 2021-2022 katika kikao cha tathmini ya bajeti hiyo, meneja wa RUWASA mkoa wa Kigoma Mhandisi Mathias Mwenda amesema ukiachilia mbali ujenzi wa miradi mingi ya maji, bado kuna changamoto kubwa ya utunzaji wa vyanzo vya maji hususan maeneo ya vijijini.
Wananchi wanalima mpaka kando kando kabisa ya vile vijito ambavyo vinatiririsha maji, na sehemu kubwa hizo shughuli ambazo zinafanyika zinapelekea hata kwenye maji ambayo tunatoa kwa wananchi. Uchafuzi unakuwa ni mkubwa kiasi kwamba hata unapokwenda yanapokuwa yanafikia wananchi inakuwa ni maji ambayo sio masafi sana. Kwa hiyo na pia inatupa gharama kubwa kwenye kuhakikisha kusafisha yale maji.
Baadhi ya wajumbe waliochangia bajeti hiyo wameishauri RUWASA kuweka utaratibu mzuri wa kushirikisha wadau na wataalamu wa halmashauri pindi wanapotaka kufanya ujenzi wa miradi mipya ya maji ili ujenzi huo uweze kufanyika maeneo sahihi yenye uhitaji mkubwa wa huduma hiyo.
Wataalamu inawezekana wakawa na priority zao, lakini wilaya na yenyewe ikawa na priority zao. Natambua RUWASA iko nje ya halmashauri. Sasa mwashirikisha halmashauri, watakuwa wanajua wapi Kuna changamoto ili kwenda kutatua.
Kwanza, maji sehemu nyingi hayapatikani. Kuna kata kama za Ruhita na zaidi ya miaka 10 hawana chanzo chochote cha maji cha kuaminika, na maji yanayotoka ni machafu unakuta. Kwa hiyo hata sehemu ambazo maji yanatoka yanatope, hayawezi kutumika.
Kwa sasa huduma ya maji kwa maeneo ya vijijini mkoani Kigoma inapatikana kwa asilimia 67, ambapo jumla ya miradi 60 kupitia bajeti hiyo itatekelezwa kwenye wilaya 6 za mkoa wa Kigoma.
Tuunganishe nguvu za pamoja katika kuhakikisha miradi hii inakuwa endelevu. Kwa wale wanasiasa wenzangu, maji sio siasa, na mahali pengine watu wametumia miradi hii kwa kufikiri akiwaambia wananchi kwamba hamtachangia maji ndio atachaguliwa. Tunawadanganya wananchi wetu. Miradi ya maji ina gharama kubwa.
Hali hii basi tumejaribu kugawana kile ambacho bajeti ya wenzetu imetuelekeza, lakini vile vile tumewasisitiza kwamba hiki ambacho wamekipangia kwa ajili ya mkoa wa Kigoma basi kigawanywe vizuri ili kila mmoja wetu aweze kupata kidogo kidogo.
Kutoka manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge amefanya ziara katika taasisi ya utafiti wa maendeleo ya viwanda TIRDO na kujionea namna ya uzalishaji wa dawa za asili ya kukabiliana na mfumo wa kupumua ambayo imeonekana kufanya vizuri katika kutibu magonjwa yanayotokana na mfumo wa kupumua. Hii ni taarifa zaidi na Hamisi Suleiman.
Mnahangaika, mnatumia ujuzi wenu, talanta alizowapa Mwenyezi Mungu kuhakikisha mnaondoa changamoto na mnaweza kuondoa maradhi haya kwa Watanzania wenzenu.
Akizungumza na waandishi wa habari, Bwana Kunenge amewataka wananchi kutumia dawa hiyo ambayo imefanyiwa utafiti wa kisayansi na kubainika kuwa inafanya vizuri katika kutibu magonjwa yanayotokana na changamoto ya kupumua, lakini pia ikionekana kuwa kinga dhidi ya maradhi ya COVID-19.
Ya kwamba tunanunua sisi kutumia katika majumba yetu nyumbani na familia zetu, lakini dawa hizi sasa hata katika mahospitali zinatumika kwa ajili kutoa tiba kwa wagonjwa wenye changamoto ya maradhi ya upumuaji. Kwa ni dawa salama na mpaka zinatumika katika taasisi zetu sasa. Kwa tunawashukuru sana wazalishaji na wavumbuzi wa dawa hizi.
Mtafiti na mgunduzi wa dawa hiyo yenye mchanganyiko wa dawa mbalimbali za mitishamba, Profesa Hamis Malebo amesema utafiti wa kisayansi umefanyika kupitia taasisi za kiserikali pamoja na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na kubaini kuwa dawa hiyo inafanya vizuri katika kutibu na kusambazwa katika hospitali mbalimbali hapa nchini.
Ingewezekana kila Mtanzania akanywa Covido katika kipindi cha wiki moja ambacho ni dozi, tungeweza kufuta maambukizi ya homa hizi za mafua ya msimu, na pia ingetupa kinga kama nchi dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 au COVID-19 na haya mafua ambayo sasa hivi yanaendelea kusumbua wananchi.
Pamoja na kulea vipaji na wagunduzi mbalimbali, kwa mfano Profesa Malebo ambao tumemwezesha sasa kwa dawa yake kuizalisha kwa wingi. Alieleza pale mwanzoni alikuwa na changamoto ya uzalishaji kuanzia chupa 400 kwa siku, lakini sasa hivi tumeshafika kwa kubuni mitambo, kwa hiyo tumemsaidia sasa hivi anazalisha chupa mpaka 10,000 kwa siku, na mitambo mingine mipya ambayo wataalamu wetu tayari wameshaitengeneza itapelekea uzalishaji ukafika chupa 50,000 kwa siku.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Wanafunzi wa kike 227 na wa kiume 255 wa shule ya sekondari ya Mtapenda iliyopo halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wanatumia choo kimoja kujisaidia. Mwandishi wetu Pasco Emmanuel Katona anayo taarifa zaidi.
Akisoma taarifa kwa mbunge wa jimbo la Nsimbo, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Mtapenda, Clay Ado, ameeleza changamoto ya wanafunzi 482 wa kike na wa kiume kutumia tundu moja la choo.
Wanafunzi wa kiume hawana choo kabisa kwa sababu wanashare na dada zao wa kike. Kwa hiyo choo kimoja kinahudumia pande zote mbili. Pia shule hii kwa miaka yote imekuwa haina jengo la utawala. Tunaishi maabara walimu.
Mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe amesema kuwa ameshtushwa na taarifa hiyo na hapa anaeleza.
Choo imenitisha. Ina maana kwa ikibidi tu tukimaliza mkutano nije tu hapo shuleni tuangalie mazingira jinsi yalivyo. Wananchi mnasemaje? Tupeleke mkutano uishe haraka ili twende tukaangalie mazingira yetu ya shule yetu ya sekondari. Mazingira magumu. Vyoo hawezi kushare watoto wa kiume na watoto wa kike kwa sababu wale tayari wameshakuwa na wamemachua. Uongo kweli?
Kwa upande wake diwani wa kata ya Mtapenda alikuwa na haya ya kueleza.
Maji ya mradi wa Ikolongo tu tayari yanamwagika na kutilika kwenye kijiji cha Mtapenda, halmashauri yako hii ya Nsimbo.
Kutoka mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.
Asante Pasco Emmanuel Katona. Wananchi zaidi ya 400,000 kutoka halmashauri za mji wa Makambako, wilaya ya Njombe na Wanging'ombe mkoani Njombe wanatarajiwa kunufaika na ujenzi wa mradi mkubwa wa maji safi na salama, mradi ambao unatarajiwa kujengwa na serikali utakaogharimu fedha zaidi ya shilingi bilioni 200, fedha ambazo ni mkopo kutoka serikali ya India. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka kule Njombe.
Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga wakati alipotembelea ziara ya kikazi mkoani Njombe, lengo likiwa ni kushughulikia changamoto wanazokabiliwa wananchi za ukosefu wa maji safi na salama, licha ya mkoa wa Njombe kuongoza mara mbili mfululizo katika utekelezaji wa miradi ya maji kwa matokeo ya haraka.
Na kwa kweli serikali imetenga zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya miji ya Makambako, Njombe na Wanging'ombe, ambapo tutajengewa miradi mikubwa ya maji kuwahi kutokea katika mkoa wetu wa Njombe. Mheshimiwa Rais amenituma kupitia waziri wangu wa maji Mheshimiwa Juma Aweso, naye ambaye pia amebariki safari yangu ya kuja huku, kwamba tuwasaidie katika kazi hii. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametoa kwanza shilingi milioni 100 ambayo itafika Jumanne ya wiki ijayo.
Awali, kaimu meneja wa RUWASA mkoa wa Njombe Mhandisi Wilson Novati amesema kumekuwepo na changamoto mbalimbali zinazokwamisha utekelezaji wa miradi ya maji ikiwemo uharibifu wa vyanzo vya maji na ufinyu wa bajeti.
Tunaendelea kutoa elimu kwa jamii ila pia tunajaribu kuweka vibao vya makatazo ya wananchi kutochafua vile vyanzo vya maji au kufanya shughuli zisizo rafiki na mazingira maeneo ambapo kuna vyanzo vya maji.
Kwa nishukuru kwa miradi mingine ambayo imekuwa ikiendelea katika mkoa wetu. Ni kweli kuwa upatikanaji wa maji katika maeneo mengi umeimarika sana. Zipo changamoto ndogo, mojawapo hii aliyoizungumza ya kilimo kisichozingatia kanuni bora.
Katika hatua nyingine, katibu mkuu ametembelea wilaya ya Makete na kujionea mradi wa Ilolo Bulongwa, mradi ambao umeanza kujengwa kwa nguvu za wananchi na kugharimu zaidi ya shilingi milioni 5,300,000.
Binafsi tulikuwa tunapata shida, tumehangaika kwa muda mrefu, hatukupata suluhu.
Lakini changamoto tuliyoipata ilikuwa ni fedha. Katibu Mkuu, kama ambavyo umesikia kwenye ripoti ya kwamba tunahitaji zaidi ya milioni 309 kwa ajili ya mradi kukamilika ili wananchi wetu waweze kupata maji.
Kutoka wilayani Makete mkoani Njombe, mimi naitwa Michael Patrick wa Channel 10.
Halmashauri ya wilaya ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza imepitisha bajeti ya shilingi bilioni 37.4 katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021-2022 ili kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo hilo. Henry Kavirondo anayo taarifa zaidi.
Akiwasilisha bajeti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Buchosa Crispin Luanda amesema bajeti ya mwaka huu inalenga kutatua changamoto mbalimbali za kijamii ikihusisha uboreshaji wa miundombinu ya barabara, afya pamoja na elimu. Katika bajeti hiyo amesema mapato ya ndani ni shilingi bilioni 2.8, wakati ruzuku ya mshahara ikiwa ni shilingi bilioni 25.5, huku ruzuku ya matumizi mengineyo ikiwa ni shilingi bilioni 2.7 zitakazojikita kutekeleza miradi ya kijamii.
Miradi ya fedha za ndani ni shilingi bilioni 4 laki sita, bilioni 4 milioni 695 49,580, na miradi kwa fedha za nje ni bilioni 1 milioni 597 laki 114 elfu na 856, Na 47.
Kisha maoni yakatolewa na baadhi ya madiwani.
Mimi kwa ujumla nimepokea bajeti hii kwa mikono yote miwili kwa sababu tunaona kwamba ni bajeti ambayo inaweza kujibu matatizo ya wananchi. Imegusa kila mahala.
Tunapewa bajeti ya shilingi milioni 700 karibu na 16. Sasa ukiangalia jiografia ya Buchosa, Buchosa ni kubwa sana. Barabara zetu bado ile fedha haikidhi hayo mahitaji.
Baadaye kipindi cha maswali na majibu kikawadia.
Angalau TARURA akawa na kempu yake huku, kwa sababu juhudi zetu za barabara zinaenda, lakini muda mwingi zinaharibiwa mvua.
Maelekezo yakatolewa kwa meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA wa halmashauri ya Buchosa, Mhandisi Mtashuru Mtabanzi.
Utafute watu wenye uwezo wa kufanya kazi zitakazodumu. Hao watu wanaotulipulia lipulia barabara zetu wanaingiza hasara serikali. Sasa hatuwezi kukubali pesa ya serikali iendelee kupotea.
Meneja, wakandarasi ambao wanaweza kuvuruga kazi zetu za halmashauri ya Buchosa, futa, usimpe kazi tena. Ukiangalia barabara ya kutoka Busekeseke kwenda Magurukenda, ni yule aliyepewa barabara ya Luchili Katoma Karebezo, kazi ile hajakamilisha kule.
Kutoka halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema, Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Mwisho wa habari za kitaifa na zifuatazo ni habari za michezo. Serikali imewapongeza viongozi wanaohamasisha mchezo wa michezo katika maeneo yao, kwani licha ya kushiriki msimamo wa serikali za kuendeleza vipaji, kusaidia na kulinda afya za Watanzania dhidi ya wagonjwa, pia wanajenga afya. Pongezi hizo zimetolewa jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Abdallah Ulega alipoongoza zaidi ya wakazi 200 wa Arusha katika mbio za asubuhi. Tupate taarifa zaidi.
Ulega amesisitiza kwamba michezo ni afya, umoja, mshikamano na uzalendo inawafanya watu kuzungumza lugha moja juu ya maendeleo kwa taifa lao.
Kwa hivyo ninawapongeza sana na ningeomba mfano huu uwe ni mfano wa kuigwa katika baadhi ya maeneo ambayo bado viongozi labda hawajafanya jitihada za kuinua michezo, kuhamasisha michezo. Arusha tayari wanahamasisha michezo, Arusha tayari wameinua michezo, na sisi kama wizara, kama serikali tunawaunga mkono.
Mganga mkuu wa jiji la Arusha Henry Kangia ameeleza kwa sasa wananchi wanakabiliwa na magonjwa yasiyoambukiza ambayo kwa sehemu kubwa yanasababishwa na kutofanya mazoezi.
Miaka ya 10 iliyopita tulikuwa tukipata sana magonjwa ya kuambukiza, lakini kwa sasa tunapata sana magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo kwa sehemu kubwa yanasababishwa na kutokufanya mazoezi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Arusha Kenan Kihongosi, ambaye ndiye mratibu wa tamasha hilo la michezo, ameahidi litakuwa endelevu.
Kwa kifupi tu itoshe kusema wana Arusha tuzidi kushirikiana, tuzidi kuunga mkono jitihada za serikali, na mabonanza na michezo kama hii itakuwa ni endelevu ndani ya jiji la Arusha. Mwezi wa 5 tutakuwa na marathon kubwa kabisa ambayo tutaenda kuweka historia nyingine. Kwa sisi ni kazi pamoja na burudani. Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa mzigoni, tunapiga kazi za kutumikia wananchi. Jumamosi tunakuwa katika mapumziko, tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zetu.
Yaani michezo hii inatusaidia kwamba kupata connection kwanza, na vile vile kutufanya afya zetu ziwe nzuri zaidi na kutufanya kwamba tujulikane na watu mbalimbali.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani. Muda mfupi ujao nitarejea hapa kwa habari za uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo.